Kitendo pia tunachokitenda tusione ya kwamba ni kitendo ambacho kinaishia hapo hapo. Kitendo hiki ambacho tunachokitenda kinajenga, kina uhai na ni kiumbe. Hii swala yetu ni kiumbe kilicho hai, ambapo hicho kiumbe unaposwali kinaumbika hicho kiumbe na kinapata uhai. Na tunapokuwa tunakitengeza sisi wenyewe, tunapokuwa tumeswali kwa adabu vizuri, kwa njia inayofaa, basi kile kiumbe kinakuwa ni chenye kupendeza au kinakuwa ni chenye kuchukiza. Na miongoni mwa aya zinazodhihirisha ya kwamba matendo yetu ambayo tunayatenda ni kiumbe kilicho hai ni kuna hizi aya ambazo zinasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu abadan baida. Hiyo aya inasema ya kwamba siku hiyo, yani siku ya Kiyama, kila nafsi itakutana na kile ma amilat min khairin muhdaran, itakutana na itakiona kila kitendo ulichotenda cha kheri kitakuja mbele yako, kitahudhuria. Amali yako inahudhuria mbele yako, inakabiliana na wewe, wewe na amali yako. Amali yako ndio mbele yako, inahudhuria, ina uhai, inazungumza. Wa ama amilat min su'in, na pia yale mabaya uliyotenda, haya matendo ambayo uliyotenda pia mabaya pia utayaona. Tawaddu, utatamani, mtu atakuwa anapenda, anatamani, lau anna bainaha wa bainahu amadan baida, yani anatamani ya kwamba kuna umbali mkubwa ulioko baina yake na matendo haya yake mabaya, hataki akutane na, lakini ushayatenda na yashakumbika. Ni kama mfano, ni kama nini amali yako, mfano ni kama vile mtoto, mtu amezaa, wewe ndio mwenyewe fanya kitendo, mtoto akazaliwa. Yule mtoto ikiwa ni mtoto mbaya, mtoto wa uzinifu na nini, utakuwa unatamani kumkimbia, unasema mimi ndio nilifanya hivi, huyu mtoto amepatikana. Na ikiwa labda hukufuata zile taratibu za uzazi, yule mtoto akatoka iko na kasoro za kiwiliwili, utakuwa unatamani, ai, huyu si mwanangu, utamkimbia. Lakini wako ametokana na wewe, ni jasho lako. Vile vile kiyama, mtu matendo yake ataona na atatamani kukimbia, yatakuwa yako hai, yanashuhudia mbele yako. Ingine inasema wawajadu ma amilu hadiran, na watapata yale waliotenda yamehudhuria mbele yao. Hadithi nyingi, aya nyingine inasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, mwenye kufanya kiwango cha mdudu chungu cha nini, cha amali, atakiona. Yarahu, yara yani atakiona kitendo kile. Amali yako utatenda, unajaribu kukimbia, huwezi. Unaona matendo yako yanakukimbiza, na kama ni mazuri yanakufuata, unafurahia. Imam Sadiq alayhi salam anasema ya kwamba hiyo ilikuwa ni matendo kwa ujumla. Ama swala pia ina nini umbo, ina uhai. Unaposwali, unapomaliza, hadithi inaonyesha wazi, inasema ya kwamba Imam Sadiq alayhi salam anasema man salla salawati almafrudha fi awwali waqtiha wa aqama hududaha, mwenye kuswali swala zake za faradhi za wajib ambazo ni swala tano, akazisoma akaziswali kwa wakati wake. Wakati gani? Mwanzo wake, sio mwisho wake. Umesikia Allahu Akbar, adhana imefika, unaenda kuswali. Si kwamba unachelewesha swala inakaa mpaka wakati ule, wakati umebaki kidogo ndio wakati wake uishe, karibu na magharibi ndio unakimbia kuswali swala yako ya dhuhuri na alasiri kwa mfano au swala ya asubuhi, ama ukaipuuza ukapitisha mpaka ikapita wakati wake. Unaambiwa mwenye kuswali swala kwa wakati wake, wa akama hududaha, na akatekeleza nini hukumu zake zote, mipaka yake akatimiza, yani nini sharti zake na nini akatekeleza. Hiyo swala itachukuliwa vipi? Rafa'aha almalak, Malaika ataichukua na kuipandisha ila samaa, ataipandisha huko kwenda kuipeleka binguni. Ikiwa vipi? Baidhaa naqiya, ikiwa ni nyeupe safi hiyo swala yako, ikiwa umeiswali kwa wakati na umechunga hududi zake zile, adabu zake, hukumu zake ukatekeleza, itaenda ikiwa nini juu. Nayo inakuombea naye dua, hiyo swala inakuombea dua. Taqulu hafidhaka Allah, inakwambia wewe Mwenyezi Mungu akuhifadhi, kama hafadhtani, kama vile ulivyonihifadhi. Swala inakuombea dua, inasema Mwenyezi Mungu akuhifadhi kama ulivyonihifadhi. Istaudatani, na umeniweka amana nini kwenye yani mfalme mwenye ukarimu au utawala mwenye ukarimu. Waman sallaha ba'da waqtiha, ama yule ambaye ataswali swala baada ya kuwa wakati umekwisha, ameichelewesha swala yake, min ghairi illati, bila sababu yoyote, hakuna kitu kimemsababisha akawa amechelesha swala, anapuuza tu. Walam yuqim hududaha, na wala hakusimamisha masharti na hukumu za swala na adabu zake, itachukuliwa na mfano na nini? Malaika. Rafaaha almalak saudaa mudhlima, malaika ataichukua ataipandisha kuipeleka juu mbinguni, yani kwa Mwenyezi Mungu, ikiwa nyeusi yenye giza. Wa hiya tahtifu bihi, na huku inamwambia, inamwombea dua mbaya. Hii swala inamwombea huyu mtu, inamwambia dhayatani dhayaka Allah, umenipoteza, Mwenyezi Mungu akupoteze, umekosa kunitekeleza vizuri, basi Mwenyezi Mungu pia akuangamize. Kama dhayatani, kama vile ulivyonipoteza na kukosa kunihifadhi. Wala raaka Allah, na Mwenyezi Mungu asikuchunge asikuhifadhi. Kama lam tarani, kama vile hukunichunga. Hiyo swala ndio inakwambia. Alafu aya nyingine, kwa nini tunasema vile ya kwamba ina uhai? Ni kwa sababu inapotoka hivi tuna uhusiano na akhira. Mwenyezi Mungu anasema inna dara al-akhira la hiya al-hayawan, yani hakika maisha ya akhira ndiyo yenye uhai kabisa. Ndio sababu tunasema swala ina uhai kwa sababu ni ya akhira,